Na sana sana utakapokuja sote tuweze kurithi ufalme wako wa mbinguni. Mchana wote utakuwa nasi, utatuongoza mpaka tutakapo tena onana saa 8 hapa kanisani. Tunaomba katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Naona walimu wengine wako hapa. Karibu kaka.
Ndio, tunashukuru sana Jina ni Epervier Rapide, gisi wanaitambua moja, na tumefika hapa gisi tulisema ni kujifunza na kuonesha vitu ambavyo tuliweza kujifunza huko tena.
Kwa majina? Asante. Una huko Angadera watoto wa shule gani? Class gani?
Anasimamia darasa
14 mstari wa 14 mpaka 15.
Inasemaje?
Inasema, mkiniomba neno lolote kwa jina.
Jina lako nani?
Goga Mure Jason.
Ulitayarisha nini leo?
Verset.
Soma verse tusikie. Sema verse.
Ephésiens chapitre 6 verset 4, ça dit ainsi. Et vous pères, n'irritez pas vos enfants, mais élevez-les par l'éducation et les avertissements du Seigneur.
Amen. Et vous les parents, n'irritez pas les enfants.
En tout cas.
Kwa kweli tumepata lesson nzuri eh? Unasalimu nani?
Nasalimia Papa Celestin Tautabazi, nasalimia Mama Irene Ntimana, nasalimia dadangu Evodi, nasalimia na Bofu Sadiki, nasalimia na wote wa mfami yetu.
Amina.
Proverbe chapitre 23 verset 1, ça nous dit ainsi. Si tu t'assieds à table avec un chef, fais bien attention à ce qui est devant toi.
Amen.
Amen.
Mais examinez toutes choses, retenez ce qui est beau. Amen.
Amen. Examinez toutes choses et retenez ce qui est bon. Unaelewa hiyo kitu eh? Alors, salimia wazazi.
Nasalimia mama Jinake Vumilia.
Hey, kaka, habari yako? Jina lako nani? Dani, unasalimia nani? Papa jina yake nani?
Foste.
Na nani tena? Mama pia jina yake nani?
Dina.
Na ulitayarisha nini leo? Hakutayarisha kitu leo? Tusikie.
Nani anapenda watoto?
Watoto. Unasalimu nani?
Amen.
Papa.
Jina yake nani?
Fabien.
Na mama?
Jina yake Devota.
Sawa, Amina. Waambie tunawapokea.
Jésus aime les petits. C'est la Bible qui le dit. Tous les enfants sont à lui. Et je sais qu'il m'aime aussi. Oui, Jésus m'aime. Oui, Jésus m'aime.
Amen.
Yohana 17 verset 17. Inasema, uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndilo kweli.
Amen. Unasalimu nani?
Nasalimia babangu jina yake Bizimana Jacques, na nasalimia mamangu jina yake. Tu pars Alpha pour d'école, en chemin, ne t'amuse pas, car l'esprit dépend sur des pas qui faut contre quand je te vois les.
Bien, bien, amen. Unasalimia nani?
Nasalimia babangu jina yake Fabien, nasalimia mamangu jina yake Devota. Les vaches dans la ferme. Et puis quand ils étaient partis dedans, Marie avait accouché Jésus.
Amen.
Et puis il y avait les gens qui gardaient les moutons. Et puis l'ange les avait dit, partez, partez là où on a accouché un enfant. Et puis l'ange là avait l'étoile. L'étoile là avait guidé les gens là de partir là où on a accouché Jésus.
Amen.
Et puis quand ils sont arrivés, ils ont vu Jésus.
Vraiment.
Et puis quand Jésus avait totalisé 12 ans, ils étaient partis, lui et sa mère, pour partir
au temple.
Pour partir au temple. Et puis, ça nous dit ceci. Sept fois le tour, en chantant, en priant, et les murs tomberont. Romains chapitre 8, verset 3.
Amen.
Verset 3. Ça nous dit ceci. Si Dieu est pour nous, qui sera contre nous? Amen.
Amen. Unasalimia nani dada?
Nasalimia mamangu jina yake Mwamini Maombi.
Verset tusikie.
Genèse 1er, premier. Le premier jour, Dieu a créé le ciel et la terre.
Na unasalimia nani?
Nasalimia babangu jina yake Jean Bosco, nasalimia mamangu jina yake Imana Furaha, na nasalimia tete jina yake Maguru, na nasalimia familia yetu yote.
Amina, ubarikiwe sana. Mwaka huu. Na mwaka jana ulikuwa shemasi?
Ndio.
Dada ubarikiwe.
Amina.
Dada, ulitayarisha nini?
Niliwatayarishia misingi ya imani la kanisa la Adventista wa Sabato. Misingi la kanisa la Adventista wa Sabato: maandiko matakatifu, Utatu Utakatifu, Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, uumbaji, asili ya mwanadamu, pambano kuu, maisha, kifo na ufufuo wa Kristo, uzoefu wa wokovu, kukua katika Kristo, kanisa, masalio na utume wake, umoja katika mwili wa Kristo, ubatizo, meza ya Bwana, karama za Roho na huduma, karama za unabii, sheria ya Mungu, Sabato, uwakili, mwenendo wa Kikristo, huduma wa Kristo katika hekalu, umoja katika mwili wa Kristo, kurudi kwa Kristo mara ya pili, kifo na ufufuo, milele.
Fundisho letu lina kichwa kinachosema, Je, utaenda? Mbele ya kuendelea, tutaomba. Baba, tunakushukuru kwa sababu ulitulinda njiani, umetufikisha hapa na tungali wazima. Jina lako lipewe sifa.
Amen.
Sisi ni wenye dhambi, tunakuomba tusamehe. Vumilia. Nasalimia babangu jina yake Rambukande.
Tujinyenyekee kwa ombi. Tunalia asante jina lako, e Mfalme. Tunakushukuru sana kwa kuwa umeweza kutulinda tangu usiku wote mpaka saa hizi. Tunasema jina lako libarikiwe.
Amina.
Umetulinda njiani, tumemaliza kipindi cha watoto salama. Tunasema jina lako libarikiwe.
Amina.
Na tunamaliza, tunatafuta rudi, tunakuomba wote waweze kurudi nasi. Tutakapofika nyumbani salama, jina lako litaendelea kubarikiwa.
Amen.
Tunakuomba.